Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam, Jumapili ni siku ya Bwana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli, na kweli, na kweli, na kweli.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Asante Mungu wetu uliye hai, kwa sababu unatupenda na wakati wote unadhihirisha upendo wako kwetu kwa jinsi unavyotupa maarifa ya neno lako. Maana umesema katika Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hatupendi kukosa maarifa na hatimaye kutoka katika njia yako njema. Tupe basi kujua yatupasayo kufahamu, ili kwa maarifa haya sio tu maarifa haya yapate kuwa msaada kwetu, lakini yapate kuwa msaada wa wengi. Tupe kulielewa neno lako, tufunulie akili hata tupate kuelewa maandiko, ili utufanye kuwa walimu wa wengine pia, katika jina la Yesu, amen. Vizuri sana. Somo letu sasa, kwa nini Wakristo wanaabudu Jumapili? Kwa nini Wakristo wanaabudu Jumapili? Kwa nini Wakristo wanaabudu Jumapili? Katika amri 10 zinazotajwa katika Kutoka sura ya 20, utaona miongoni mwa amri hiyo ni kuishika Sabato na kuitakasa na kutoka kufanya kazi yoyote siku hiyo. Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11.
Tunasoma, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Tunaelekezwa katika neno hili hapa kuhakikisha siku ya Sabato tunaitakasa na kuikumbuka wakati wote. Na siku ya Sabato ni ipi? Siku ya Sabato ni siku ya saba ya juma. Siku ya Sabato ni ipi katika wiki? Ni siku ya saba ya juma, kwa sababu mstari wa 10 unasema, mstari wa 9 mpaka wa 10, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba. Sasa bila mashaka kama Wakristo tunakiri kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, basi hatuna budi kukiri pia kwamba siku ya saba ya juma ni siku ya Jumamosi. Ni muhimu kuelewa kwamba maneno haya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na kadhalika, haya yanatokana na asili ya lugha yetu ya Kiswahili ambayo inatokana na utamaduni wa namna nyingine tofauti na utamaduni wa Biblia. Na kwa jinsi yake sasa bado siku ya saba inakuwa ni Jumamosi na siku ya kwanza ya juma inakuwa ni Jumapili. Sasa kama ni hivyo, kwa nini basi Wakristo tumeifanya siku ya Jumapili kuwa ni siku iliyo kuu ya ibada kuliko siku nyingine zote katika wiki? Mkazo wetu mkubwa utakuwa katika kuitakasa siku ya kwanza ya juma na kuikumbuka kwa uzito mkubwa na kufanya ibada yetu kwa namna ya kipekee siku ya Jumapili. Na ingawa tunaweza kufanya ibada za namna mbalimbali Jumamosi pia kama siku nyinginezo, lakini bado tutachukua uzito wa kipekee kwa Jumapili. Kwa nini basi hatuzingatii kuishika Sabato kama tulivyoelekezwa katika maandiko tuliyosoma? Kama wanafunzi wa Biblia, haitoshi tu kusali Jumapili kama desturi na mazoea au kufanya ibada kuu ya Jumapili kama desturi na mazoea, lakini lazima tuweze kuthibitisha lolote tunalolifanya kwa maandiko. Kinyume cha hapo, tutaonekana tumekengeuka na kuiacha njia. Ndio maana tuko hapa leo kuweza kuchimba kwa undani ili tuweze kuelewa kweli katika neno hili, maana Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana ampe basi kila mmoja wetu neema ya ziada ambayo kwayo tutaweza kuelewa kila neno tunalojifunza leo, ili tuweze kuishindania imani kikamilifu katika jina la Yesu. Pema, kwa nini Wakristo wanaabudu Jumapili? Tutajifunza somo hili kwa kuligawa katika vipengele Vitano. Kwanza, utangulizi kuhusu Sabato. Kwanza, utangulizi kuhusu Sabato. Pili, kukomeshwa kwa Sabato. Kukomeshwa kwa Sabato. Tatu, Sabato kivuli cha Yesu Kristo. Sabato kivuli cha Yesu Kristo. Nne, kwa nini Wakristo wanaabudu Jumapili? Kipengele cha nne, kwa nini Wakristo wanaabudu Jumapili? Na tano, kushika siku sio njia ya kuokoka. Kushika siku sio njia ya kuokoka. Kwanza, utangulizi kuhusu Sabato. Hatuna budi kufahamu mambo kadhaa ya msingi tunapoanza kujifunza somo letu, ili msingi huu uweze kutusaidia kufahamu kwa nini Wakristo wanaabudu Jumapili, au kwa nini Wakristo tunaabudu Jumapili. Kwanza, hatuna budi kuzingatia jambo hili kwamba maagizo ya Mungu yako tofauti kwa nyakati tofauti. Kwanza, maagizo ya Mungu yako tofauti kwa nyakati tofauti. Maagizo ya Mungu yako tofauti kwa nyakati tofauti. Mungu wetu anaitwa pia mfanya sheria au mwamuzi wetu. Angalia Biblia yako katika Isaya sura 33 mstari wa 22. Isaya sura 33 mstari wa 22. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Bwana ndiye mwamuzi wetu. Maana yake hatupasi kuamua kufanya lolote tunalotaka kulifanya sisi, kwa sababu mwamuzi wetu anayetueleza lipi la kufanya ni Bwana Mungu wetu. Yeye pia anaitwa mfalme wetu, anatutawala, na kwa sababu hiyo tunapaswa kujua tunaishi kwa maongozi yake. Yeye sio tu kama mwamuzi wetu, lakini kama mtawala wetu. Lakini zaidi sana anaitwa hapa mfanya sheria wetu. Tuseme wote hapa, Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Tena, aha. Huo ndio msingi wa mwanzoni kabisa ambao tunatakiwa kuufahamu ili kuweza kujua yale mengine yatakayofuata ambayo tunajifunza katika somo hili. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu kwamba Mungu kama mfanya sheria wetu hafungiki kuwa na sheria ile ile nyakati zote au majira yote ya maisha ya wanadamu.
Lakini yeye ana hiari ya kubadilisha sheria kulingana na wakati au majira ya maisha ya wanadamu aliyowaumba na kuwafanya kuketi duniani. Na ni wajibu wa mwanadamu kwa msingi huo kufahamu yuko katika majira gani, anaishi katika nyakati zipi, na kujua ni sheria zipi za Mungu zinazomuongoza katika majira aliyonayo. Mwanadamu anayeishi katika majira fulani, anapokuwa ameshikilia kufanya sheria za majira yaliyopita, atahesabika kuwa amevunja sheria, kwa sababu sheria zinazomwongoza ni sheria za majira yale anayoishi. Wengi wetu tutakuwa tunafahamu, kwa mfano, katika nchi yetu tunaongozwa na sheria mbalimbali, na sheria hizi zitabadilika kutokana na majira fulani ya maisha ya Watanzania katika nchi yao. Sheria inayoweza kuwaongoza watu wa majira fulani au walioishi katika miaka fulani itakuwa tofauti, inaweza ikawa tofauti na sheria inayoongoza watu katika majira au miaka fulani. Kwa mfano, miaka ya zamani, kwa watu wanaokumbuka ambao waliwahi kuishi katika jiji la Dar es Salaam, watakumbuka kwamba kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa hairuhusu watu wenye mabasi binafsi kufanya biashara ya kubeba abiria katika jiji la Dar es Salaam. Na mabasi yaliyoruhusiwa kufanya biashara hiyo yalikuwa mabasi ya shirika linaloitwa Usafiri Dar es Salaam au UDA peke yake. Ilikuwa ni kosa kubwa kwa basi lolote la binafsi lisilo katika shirika hilo kuweza kubeba abiria katika kituo chochote jijini. Na kama dereva alithibitika kubeba abiria, sasa ni dereva wa gari binafsi namna hiyo amethibitika kubeba abiria, alikuwa hatiani na angeweza kutozwa faini au kufungwa jela. Wakati mwingine yeye na wakati mwingine pamoja na mwenye basi, na wakati mwingine hata basi lenyewe kuwekwa katika matata makubwa, wakati mwingine hata kutaifishwa na kadhalika. Sasa sheria hiyo haifanyi kazi hivi leo tunavyozungumza. Mabasi ya watu binafsi yanayofanya biashara ya kubeba watu katika jiji la Dar es Salaam au abiria katika jiji la Dar es Salaam ni mengi zaidi kuliko mabasi ya shirika la usafiri Dar es Salaam. Tena shirika la usafiri Dar es Salaam liko katika hali ya kupungukiwa sana na uwezo wa kujiendesha kiasi kwamba mabasi hayo ni nadra kuonekana hata katika barabara za jiji. Na leo mtu yeyote anapopanda mabasi yanayofahamika zaidi au ambayo ni maarufu kwa jina la daladala, hahesabiki kuwa na hatia, na ni halali kabisa kwake kupanda mabasi haya. Sasa kwa mtu ambaye labda alikuwepo katika jiji hili zamani, halafu akawa amekwenda mbali, akawa ameiacha sheria hiyo ikifanya kazi, anaweza akaja akaona mabasi tu ambayo ya kawaida tu ya binafsi yamepaki kwa wingi kituoni, alafu watu wanasema haya haya, Mwenge, Posta, Kariakoo, Temeke, Na watu wanapanda, anaweza kuogopa kupanda, akawa amebaki kituoni kwa muda mrefu akisubiri mabasi ya shirika la usafiri Dar es Salaam. Na hatimaye atatokea mtu na kumwambia, mbona tunakuona umekaa muda mrefu kituoni na mabasi yanakuja yanakwenda, wewe hupandi basi lolote, unakwenda wapi? Anasema mimi nakwenda Kariakoo. Si mabasi mengi tu haya yanapita yanakwenda Kariakoo, ingia basi hili. Naogopa kukamatwa na polisi. Basi nalolisubiri hapa ni basi la shirika la usafiri Dar es Salaam. Sheria inatuambia tupande mabasi hayo tu, lakini mabasi ya binafsi ni kuvunja sheria, na mimi naogopa kutiwa gerezani kwa sababu nina familia kubwa. Wewe mzee, umetokea wapi? Ndivyo atakavyoulizwa. Au siku nyingi sana umetoka hapa mjini, kwani mara ya mwisho kuwepo hapa mjini ni lini? Ni kweli mimi nimeishi sana mjini hapa, sio tu wakati wa shirika la usafiri Dar es Salaam, tangu zamani, enzi za DMT. Tangu enzi hizo. Lakini miaka kadhaa iliyopita niliondoka, nikawa nimesafiri muda mrefu sana sana, nimekuwa katika nchi ile ya Angola, nimerudi tu hivi karibuni. Ndiyo maana sheria hiyo inayozungumzwa ilikwisha futwa zamani. Mabasi yote hayo unayoyaona yanayoitwa daladala ukipanda ni halali kabisa. Ukingoja hapa hilo shirika la basi la shirika la usafiri Dar es Salaam, hutakwenda Kariakoo kabisa, maana hayo mabasi huku wala hutayaona, hayapiti kabisa njia hii wala hayako. Wa kuelimika na kuzinduka anazinduka, wa kutaka kuuliza anauliza ili kuhakikisha. Anapopata kuhakikisha na kujua sheria imebadilika, anapanda daladala, na huyo ndiye atakayeweza kufika Kariakoo. Unaweza kuona. Kumbe lazima tujue ni sheria ipi inafanya kazi wakati upi, ili tuwe na hakika ya kutoka kuvunja sheria katika nchi yetu. Miaka ya zamani tutaelezwa kwamba ilikuwa ni sheria kwamba ni chama kimoja tu katika nchi, na chama hicho ndicho chenye kushika hatamu. Chama cha siasa kimoja, na hicho ndio chenye kushika hatamu. Lakini sheria hiyo hatimaye ikabadilishwa, ikaruhusu kuwepo vyama vingi vya siasa. Kumbe kuweko katika vyama vingi vya siasa, kuwepo katika chama tofauti na chama kile cha zamani kimoja, sio kuvunja sheria kwa sasa, kwa sababu sheria ile imebadilishwa. Kutakuwa na sheria nyingi za namna hiyo ambazo zilikuwa halali nyakati za zamani, halafu zikawa zimebadilishwa nyakati hizi tulizo nazo. Na kwa msingi huo huo hatuwezi kuhoji na kusema kwa nini wamebadilisha sheria, kwa nini hawakuiacha tu sheria ile ile ya zamani. Wafanya sheria wana haki vile vile ya kubadilisha sheria hizo. Tuko pamoja mpaka hapo? Utaweza kuona ukiwa na noti yako. Nani ana noti mkononi? Hebu chukua noti alafu iangalie. Utaona imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000. Fedha halali kwa Kwa malipo ya shilingi 10,000, fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000 na kadhalika. Sasa ni muhimu kufahamu uhalali wa noti unayokuwa umeishika, sio uhalali fedha unayokuwa umeishika au noti unayokuwa umeishika haiwe halali miaka yote, miaka nenda miaka rudi, ingawa imeandikwa fedha halali. Lakini wanaotoa fedha hizi hubadilisha noti, na wakati mwingine itapigwa mbiu, na mbiu hiyo itatangaza na kusema kwamba fedha zinabadilishwa na kufikia tarehe fulani wote tunatakiwa kupeleka fedha hizo na kuzibadilisha benki, na zitatolewa fedha au noti mpya, na tutaambiwa mwisho tarehe fulani mwezi fulani. Sasa mtu ambaye hataki maarifa hayo, hataki kuzingatia na kulitendea kazi tangazo hilo, akashikilia noti hizo hizo na kuacha kwenda kuzibadilisha benki, majira hayo yakipita ya kutumia noti hizo, noti hizo zitakuwa sio fedha halali tena, lakini itakuwa sawa na makaratasi. Na wako wazee wengine kutokana na ujinga au kukosa maarifa kule vijijini, watachelewa au watapuuza kubadilisha noti. Watakapoelezwa habari hizo, wataona kama wanataka kuibiwa pesa zao, na matokeo yake muda wa kubadilisha noti utapita, na hatimaye watakuta hawana nafasi tena kubadilisha noti hizo, na noti mpya zimeanza kutumika ambazo ndio halali kwa wakati huo. Na wanapopeleka noti za zamani kutaka kununua baskeli, wanaambiwa hela gani unatuletea? Hii hela ni karatasi tu, unakuja kututapeli hapa. Kumbe fedha ukiziangalia bado ni noti zile zile, bado zimeandikwa fedha halali, lakini kumbe uhalali wake unaendana na majira. Uhalali wa noti hizo unategemea ni majira yepi ambayo yanahusika. Na vivyo hivyo Mungu anaitwa mfanya sheria wetu, tena mwamuzi wetu, tena mfalme wetu. Na kwa utashi wake sisi wanadamu tulio udongo hatupaswi kumuuliza kwa nini anafanya hivi, kwa nini anabadilisha sheria, kwa nini sheria hii ilitumika wakati ule, kwa nini sasa ibadilike. Hatuna haki ya kumuuliza mfalme huyu. Biblia inasema katika Warumi sura ya 9 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani, yani kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Kinachozungumzwa hapa, wewe mwanadamu ni nani uhoji kazi ya Mungu? Ni nani wewe kusema kwa nini Mungu hapa unafanya hivi, kwa nini Mungu hapa unatuelekeza kufanya hivi, na wakati watu wale kule uliwaelekeza kufanya hivi, kwa nini? Wewe ni nani ushindanaye na kusudi lake? Huyu ndiye mfanya sheria wetu, huyu ndiye mfalme wetu, huyu ndiye ambaye anatunga sheria, anatuwekea sheria na kuzibadili. Ni juu yetu sisi kutambua tu majira tuliyo nayo na kujua ni sheria zipi zinazotenda kazi katika majira tuliyo nayo. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Tupige hatua kutokea hapo. Sasa kwa kufahamu hivyo, Mungu aliyemfanya sheria Tukiangalia kwa makini katika Biblia, tutaona sheria zake zikibadilika kutokana na nyakati. Tutaona maagizo yake yakibadilika kutokana na wakati. Kwa mfano, agizo la Mungu kwa wanadamu kuhusiana na vyakula vya kula na vyakula vya kutokula limekuwa likibadilika kutokana na majira. Wakati wa Adamu na Hawa walipewa agizo gani kuhusiana na vyakula? Waliambiwa hivi. Angalia Mwanzo. Angalia Mwanzo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hilo ndilo lilikuwa agizo la Mungu kwa Adamu na Hawa. Wanaweza kula matunda yote, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliokuwepo katikati ya bustani, hayo wasiale, wakiala watakufa hakika. Agizo la Mungu kuhusu vyakula wakati wa Adamu na Hawa hususan lilizungumzia matunda na kusema haya matunda unaweza kula, mnaweza kula wanadamu, lakini matunda haya msile. Lakini majira yaliyofuata, nyakati za Nuhu sasa, wao hawakuelezwa juu ya matunda yaliyo katikati ya bustani, matunda ya mti ulio katikati ya bustani na matunda mengine hawakuelezwa hivyo, kwa sababu kwanza hawakuwa katika bustani ya Edeni. Mwanadamu alikuwa ameshafukuzwa kutoka katika bustani ya Edeni, na hawa watu walioishi nyakati za Nuhu hawakuwa wanaishi hata katika bustani hiyo ya Edeni. Kwa hiyo maongozi ya Mungu kuhusiana na vyakula yalibadilika. Angalia sasa maongozi ya Mungu kuhusiana na vyakula nyakati za Nuhu. Angalia sasa Mwanzo sura ya 9. Uone maongozi ya Mungu kuhusiana na jambo moja yanavyobadilika kutokana na wakati. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, alafu mstari wa kwanza tunasoma mpaka mstari wa 4. Mwanzo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu akambariki Nuhu na wanao, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kumbuka wanadamu wengi wamekwisha haribiwa, wamekwisha angamizwa na gharika, na sasa hatimaye Nuhu na wanawe waliokuwa safinani sasa wanaanza maisha mapya. Maongozi ya Mungu katika majira ya Nuhu ya nyakati hizi kuhusu vyakula tunaona yakiwa tofauti kabisa. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila, angalia maneno hayo, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kila, yani nyama zote kuleni.
Nyama za kila mnyama kuleni, msichague, vyote vitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake, msile. Ndio agizo lilopewa, ila damu msile. Damu mtaimwaga, mtakula nyama, lakini msile nyama pamoja na damu. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu kuhusiana na vyakula. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu kuhusiana na vyakula nyakati za majira ya Nuhu. Aha. Je, sheria hiyo ilidumu wakati wote uliofuata? Jibu ni la. Hatimaye kukapita kipindi kingine, kikaja kipindi cha Musa. Majira ya Musa, sheria ya Mungu kuhusiana na vyakula ikawaje? Hapa aliambia wale vyote, wale vyote kasoro damu tu. Lakini hatimaye kikaja kipindi kingine, Mungu akabadilisha tena sheria na akatoa maelezo marefu ya wanyama wa kula na wanyama wa kutokula. Na Mambo ya Walawi sura ya 11 inaelezea mlolongo wa mambo mengi ya kuzingatia katika kipi cha kula na kipi cha kutokula. Mambo ya Walawi sura nzima ya 11. Mambo ya Walawi sura nzima ya 11, tunaona tena sheria kuhusu vyakula ikiwa imebadilika tofauti na nyakati za Nuhu. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi, yani katika wanyama wote wa pori walio juu ya nchi, katika wanyama wote. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia, kwa sababu yuwacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Wakati wa Nuhu, kuleni vyote nimewapa, kama nilivyowapa mboga za majani zote na nyama yoyote kuleni, lakini hapa hawa msiwaguse hata mizoga yao. Katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu. Watakuwa machukizo kwenu, msile nyama yao na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu. Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu. Kisha katika ndege hao watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa. Ndio machukizo tai na furukombe na kipungu na mwewe na kozi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kiruka njia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mnandi na bundi mkubwa na mumbi na mwari na mderi na korongo na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo. Unaona? Unaona? Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu. Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula. Hao walio na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi, katika hao mnaruhusa kuwala. Nzige kwa aina zake, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake. Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu. Bado maelekezo mengi marefu mpaka sura hiyo inakwisha. Je, nawauliza, Je, tujiulize sisi sote, je, ni kweli kwamba maagizo haya ni tofauti na maagizo ya nyakati za Nuhu? Wangapi wanaamini kwamba kweli ni tofauti? Kama ndiyo sema amen. Oh, haleluya. Ni kweli ni tofauti. Tofauti iko wazi kabisa. Je, hapa ameambiwa matunda ya mti ulio katikati ya bustani msile? Hapa sura nzima hii wala haizungumzii matunda, utashangaa. Unaona? Sasa nenda tena katika Biblia yako, endelea kufungua. Majira yamekwisha badilika, ni majira mengine tena haya. Tunaona tena kitu kingine tofauti kabisa. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Wakorintho wa kwanza 10:25 mpaka 26. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza, ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote viijazavyo. Na mtu asiyeamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza. Hey. Msiulize tena juu ya furukombe na tai na korongo na popo. Unaweza kuona sasa, kama tuelewi, tunaweza kusema je, Mungu anajipinga? Tunaweza kusema tufate lipi sasa? Mbona yanatuchanganya? Hatupasi kuchanganywa katika jina la Yesu. Lakini tunachotakiwa kufanya kama wanafunzi wa Biblia ni kufahamu majira tuliyonayo. Je, ni majira gani? Sheria ipi ya mfanya sheria wetu inafanya kazi katika wakati tulionao? Na ndiyo maana nyakati za Biblia walikuwepo watu wazee ambao wao kazi yao ilikuwa ni kutafsiri majira walionayo watu na kuwaelekeza ni sheria ipi ya Mungu ya kuifuata katika majira walionayo ili wasihesabike kuvunja sheria. Angalia sasa Biblia yako katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Hapo ndipo tunaposoma hasa. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwepo wazee hao ambao walijulikana ni watu wenye akili za kujua nyakati, ambao walijua ni lipi linalowapasa Israeli kulitenda, lipi linalowapasa wana wa Israeli kulitenda kulingana na nyakati zao, ili wawe na hakika ya kutokuvunja sheria ya Mungu anayeitwa mfanya sheria. Sasa kwa msingi huo, maandiko yanasema tunapaswa sisi nasi wote sasa kuzifahamu sheria zinazotuongoza nyakati hizi tulizo nazo, na tusizidiwe na ndege wa angani, korongo na mbayuwayu. Yeremia sura ya 8. Yeremia sura ya 8. Yeremia sura ya 8 mstari wa 7. Yeremia sura ya 8 mstari wa 7 tunasoma, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Maana yake nini hapa? Koikoi angani, huyu ni aina ya ndege, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, maana yake wanazijua nyakati. Lakini watu wangu hawazijui amri za Bwana zinazopaswa kutendwa katika nyakati zao. Ndio maana yake. Ndege hawa wanaotajwa, korongo, mbayuwayu, koikoi, ndege hawa husafiri, hutoka katika sehemu fulani kwenda sehemu fulani kulingana na majira. Nyakati za baridi kule Ulaya, nyakati za baridi ambazo zinaitwa winter, utaweza kuona makundi makubwa ya ndege wa namna hii wakipaa angani. Utakutana nao makundi makubwa ya kupaa angani. Halafu utaweza kuona wanahamia katika nchi za joto kama Afrika. Utaweza kuona wanahamia katika nchi nyingine za joto sehemu nyingine duniani, na utaona makundi makubwa, maelfu kwa maelfu ya ndege hao angani wakihama. Na hatimaye majira yale ya baridi yakiisha kule Ulaya, utaona tena ndege hao makundi kwa makundi, maelfu kwa maelfu, wanajua wakati sasa kule tayari baridi imekwisha, tayari kuna hali tofauti. Utaona wanahama tena, wanakwenda sehemu hizo walizohama pale mwanzo. Sasa neno la Mungu linasema tusizidiwe na ndege hawa ambao wanajua majira ya baridi na majira ya joto, na kujua lipi la kufanya katika majira walionayo. Wakiona sasa ni baridi, wanajua wanapaswa kuhama, tena wanajua wahamie wapi. Sasa nasema na sisi tunapaswa kufahamu amri za kutenda katika majira tuliyonayo. Unaweza kuona sasa muda haututoshi kuangalia juu ya majira mbalimbali tofauti nyakati za Biblia, lakini ni muhimu kufahamu kwa sehemu kwamba majira haya tunayoishi sasa yanaitwa majira ya mataifa au majira ya neema. Majira ya mataifa au majira ya neema. Majira haya tunayoishi yanaitwa majira ya mataifa au majira ya neema. Yohana 1:17, Yesu Kristo, Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Yohana 1:17, Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Wakati ulionao ni wakati wa neema, ni majira ya neema, ni majira aliyokuja Yesu Kristo. Na majira haya yanaitwa majira ya neema hivyo, na vile vile yanaitwa kwa jina jingine majira ya mataifa. Luka 21 mstari wa 24. Luka 21 mstari wa 24. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Majira ya neema au majira ya mataifa. Kwa sababu hiyo hatuna budi kufahamu ni Mwongozo upi ambao tunatakiwa kuufuata kuhusiana na siku nyakati hizi tulizo nazo? Vivyo hivyo ni muhimu kuzingatia kwamba kama wanafunzi wa Biblia tutagundua vile vile kwamba Adamu na Hawa hawakuambiwa waishike siku ya saba na kuitakasa. Huoni agizo lolote hilo wakipewa Adamu na Hawa. Utaangalia Biblia yako utaliona Adamu na Hawa hawapewi agizo hilo. Pekua Biblia yako utaona Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Nuhu na jamaa zake wote. Nuhu hakuambiwa siku ya saba aitakase na kuikumbuka. Ibrahimu hakuambiwa siku ya saba aitakase na kuikumbuka. Isaka, Yakobo, wote hawa hawakuambiwa siku ya saba waikumbuke na kuitakasa. Lakini hayo tunayaona yakija wakati wa Musa. Ndio maana tuko hapa leo kuangalia kwa makini sasa juu ya hiki kinachoitwa Sabato. Sabato ni nini? Na kwa nini sheria hii iliamuliwa nyakati zao hawa walioishi nyakati za Musa? Na je, inafanya kazi kwetu nyakati hizi tulizo nazo? Mwenye masikio na asikie. Twende pamoja sasa, baada ya kuona masikio ya kusikia. Tupige hatua katika kuangalia mambo mengine ya msingi hapa, tukianza kuchambua Sabato katika utangulizi. Maana ya neno Sabato. Maana ya neno Sabato. Neno Sabato linatokana na neno la Kiebrania Shabbath, S H A B B A T H, S H A B B A T H, Shabbath, ambalo maana yake ni pumziko au kustarehe na kuacha kazi. Pumziko au kustarehe na kuacha kazi. Na ni muhimu kuzingatia kwamba pumziko hili sio lazima liwe siku ya saba. Katika mazingira fulani, nyakati zile zile za Musa, watu waliagizwa kuwa na sabato au pumziko siku ya kwanza na siku ya nane. Angalia Mambo ya Walawi 23 mstari wa 39. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 39. Lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku saba. Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa. Hii sio siku ya saba sasa. Siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya nane kutakuwa na kustarehe kabisa. Siku ya kwanza tena siku ya nane. Hapa haitajwi siku ya saba. Siku ya kwanza tena siku ya nane. Kama wanafunzi wa Biblia tunapoendelea kuyachunguza maandiko, tutafahamu vile vile kwamba kulikuwa pia na sabato ya mwaka mzima wa saba kwa ajili ya nchi.
Hapa napo palikuwa pazito. Watu walielekezwa kwa maagizo ya Mungu nyakati hizo kwamba nchi itatakiwa kulimwa miaka 6, lakini mwaka wa 7 ukifika, nchi nayo inatakiwa ipumzike, ishike sabato. Kwa hiyo lima, ndio ilikuwa agizo hilo. Lima kwa miaka mingapi? Kwa miaka 6. Halafu kusanya mazao yaweke ndani ya ghala. Halafu mwaka wa 7 hakuna kulima, iache nchi nayo ipumzike, ishike sabato. Angalia Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 2 mpaka wa 5.